Na kiongozi wa upinzani Raila Odinga anasema kwamba masaibu ya Kenya bado yataendelea kuongezeka kwani serikali ya Kenya Kwanza haiko tayari kusikiza Mkenya wa kawaida. Akizungumza na vijana wa kutoka vyuo vikuu vya humu nchini, Raila alisema kuwa serikali inazidi kuajiri maafisa wa serikalini, akitaja kuwa baadhi yao hawana tajriba ya kuongoza vitengo hivyo. Viongozi waliokuwepo pia walikataa mfumo mpya wa masomo uliopendekezwa na serikali kuu.
First, the civil service is demoralized. They are bringing people from outside the civil service being made permanent secretaries. Somebody who has never even been to Kabete to be trained in administration, does not know how civil service is working, is being recruited and made in there. It's just so and so, so long as it's from my tribe, from my tribe. These things are not going to get better because these people are actually messing up. They don't know how to run a competitive economy.
So these comrades have not joined because of the current funding model that is only considering 45,000 students. And as Baba put it right, that where is the yardstick to measure neediness? Students who are not needy are studying abroad, save for the ones who have scholarships. But any other person who is studying in Kenya, in a Kenyan university, is a needy comrade. And that comrade must be funded.